Sasa sijui nani ana calculator hapa ili tuoneshane kwamba huyu mtu mwongo, mwongo mkubwa. Hesabu zote zimeelezwa vizuri vizuri kabisa, vitabu vya serikali vimeeleza vizuri vizuri kabisa. Sasa mwenye kama mna calculator twende pamoja ndio mjue kwamba huyu mtu muongo, anatoa taharuki. Mimi nimekuja na calculator yangu hapa. Siku hizi Chama cha Mapinduzi unatoa data, tunakupa data. Sasa walizoea zoea zamani tulikuwa tunaonewa onewa hivi. Siku hizi tuko vizuri sana. Matumizi ya serikali katika mtindo mpya ambao unafuata vigezo vya kimataifa vya ukaguzi wa hesabu za umma unaitaka serikali inapokuwa inahesabu pesa yake iliyoingia kuhesabu pia na pesa baada ya kuwa serikali imetoa huduma. Zamani ilikuwa lazima pesa tuishike mkononi kusema shilingi ngapi tunayo. Sasa hivi tukikupa huduma, ile pesa yenye thamani ya huduma tuliyokupa sisi tunaiandika pale, na kwamba pesa hii utailipa baada ya muda fulani, ila siku ile tunaweka vitabu tunaandika hii pesa tumetoa huduma tunayo tayari, inakuja iko njiani. Sasa asiyejua amtafute mkaguzi yeyote wa hesabu amwambie mfumo wa accrual maana yake nini. Yaani pesa tunazikusanya hata pale ambapo tumetoa huduma pesa haijaingia, sisi tunainoti, kwa sababu zamani huo ulikuwa msingi wa pesa kupotea. Tunatoa huduma alafu baadaye pesa haiji. Sasa hivi tukitoa huduma tu pap, tunaandika tumetoa huduma shilingi kadhaa, inaingia kwenye makusanyo ghafi ya serikali. Makusanyo ghafi ni makusanyo ya jumla. Baada ya makusanyo ghafi unatakiwa tena uje ukokotoe uweze kuelewa makusanyo halisi ya serikali ni shilingi ngapi. Sasa nafafanua kama ifuatavyo. Tumekusanya trilioni 25.3. Pesa ambayo huduma imetoka inatarajiwa tumekwisha kuiingiza ipo ni ndani ya pesa jumla ghafi. Lakini hii 25 ambayo ni makusanyo ya jumla imejumuisha hii niliyokuambia wakati tunaiandika 25 ni ya baadaye. Kwa hiyo unatakiwa hiyo ya baadaye tumeinote, lakini sisi tumeshaandika kwenye 25. Ukitaka kujua sasa makusanyo halisi, cash money mkononi, pesa halisi, unachukua 25 unatoa makusanyo tarajiwa, Kiingereza wanasema receivables. Receivables. Kwa hiyo unachukua 25 trilioni unatoa bilioni 687.3 ili uwe na sasa hatua ya kwanza ya kupata pesa halisi. Na haya maneno ninayasema kama msemaji wa chama chenye serikali. Sasa serikali inasemewa uongo, tumekuja wenyewe wenye serikali wa Tanzania walitupa tusemee hiyo serikali, kwa sababu Mwalimu Nyerere alisema mwaka 66 kule Uganda, chama imara na madhubuti lazima kiwe daraja kati ya wananchi na serikali walioichagua. Chama kiwasemee watu, lakini pia chama kiseme serikali inafanya nini na kwa nini. Kwa tunatekeleza hapa wajibu wa msingi wa muasisi wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo 687 ni receivables.
Tumeiandika ni pesa inakuja baadaye. Kwenye bajeti ghafi ya 25.3 imo itakuja baadaye, lakini lazima tuiandike ili asije mtu akaondoka nayo jumla. Humo kwenye 25 ziko bilioni 203.9, bilioni 203.92. Jamhuri ya Muungano huwa inakusanya pia fedha fulani fulani kwa ajili ya Zanzibar. Hiyo fedha ya Zanzibar haisomwi huku kwenye bajeti ya Jamhuri ya Muungano, ni ya Zanzibar. Ukichukua trilioni 25 ukatoa bilioni 687.3 ukatoa bilioni 203.9 utapata 24.4. Hii ndiyo pesa halisi iliyotumika 2017 2018. Pesa halisi, mapato halisi, net income revenue, tunasema makusanyo halisi ya serikali, trilioni 24 na bilioni 400 halisi. Sasa yule bwana mwenye chama cha mbunge mmoja anasema pesa ambayo ilitumika kutoka ile 25 ni 23. Kwa kwenye 25.3 imetumika 23.79 trilioni. Hiyo 23.79 trilioni, kipindi mkaguzi anapita ilikuwepo pesa ya serikali haijakwiva, haijaiva, zile tunatumia kwenye hati fungani. Hela inaiva, ina muda inaiva, wanasema Kiingereza ina machua. Kabla haijamachua haipo. Shilingi ngapi hiyo? Hiyo ni shilingi 697.85 bilioni. Ukichukua 697.85 bilioni jumlisha na 23 trilioni utapata 24.4. Nimekueleza mapato na matumizi. Ukichukua 25.3 ukatoa 23.79 unapata 1.5 trilioni ambayo huyu bwana Zitto anasema imepotea, hesabu hajui. Mimi namshauri apate mtaalamu wa hesabu akae naye amueleze. Ndio maana mkaguzi na mdhibiti wa pesa ya serikali amesema hili ni jambo la hesabu, na kwenye ukaguzi hesabu, baada ya kuwa ukaguzi umepita, yako mambo mnarekebisha ili hesabu zikae sawa sawa. Na hizi zimekaa, zingine zimeiva, zingine wamepewa wanaohusika. Tuko na 24.4 trilioni halisi. Imepotea wapi? Hakuna senti tano iliyopotea. Anaenda mbele zaidi akasema iko shilingi bilioni 219 tulifanya manunuzi, tulilipa madeni ya zamani ambayo hayakuwa yamepitishwa na bunge. Naomba tena huyu bwana asome, asome. Unapotoa taarifa potofu unahadaa umma. Katika hesabu za serikali zinawekwa kwenye vifungu, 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 zinawekwa kwenye vifungu: hazina, ujenzi, uchukuzi, sijui na nini. Nyote mnafahamu yalikuwepo madai, madeni kutoka kwa wazabuni, sijui wakandarasi mbalimbali.
Na tulisema hatuwalipi mpaka tumehakiki. Thamani ya madeni yote ni karibu bilioni 900, na bunge linajua, na hiyo 219 ni ndani ya zile bilioni 900. Tena nikiwa kabisa moja kwa moja ni bilioni 963.6 ishapitishwa na bunge. Hii tunalipa wanaotudai, sio tukasema kabla hatujawalipa lazima tuwahakiki. Pesa ya umma haulipwi kama pesa ya mjomba wako. Tumefanya hilo, limekamilika. Hii 219 anaisema bilioni ni sehemu ya 963.6. Bunge la Jamhuri ya Muungano linafahamu taarifa hiyo. Hajaacha, kaenda mbele tena. Kuna bilioni 500 serikali imekopa zaidi ya ukomo iliyowekewa. Sasa mimi katika hili niweke heshima kwa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria inayosimamia mambo haya ya ukaguzi na udhibiti wa fedha ya serikali imeweka utaratibu mzuri wa namna gani tangu mkaguzi anafanya kazi yake, anawasilisha ripoti kwa rais, bungeni, ziko kamati, bunge zima. Napenda niache uhuru kwa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya mawili nimetoa nimpe elimu huyu ndugu Zitto. Aache kaluka na santuri ya njaa iko wapi leo hii? Hakuna. Tumezunguka nchi nzima, njaa njaa. Chama cha Mapinduzi tumefanya ziara mkoa mzima wa Kigoma, hakuna njaa. Lakini yeye ndo mtu wa kwanza kusema njaa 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 njaa. Hakuacha, akaenda mbele akaanza kumkebehi rais wetu. Unajua huyu dikteta na nini, dikteta. Hivi pale kwenye chama chake pale amebaki nani? Maana wote wamehamia CCM. Kamati kuu ile huwa inahama yote inaingia CCM, anaandika majina kwenye Facebook, kamati kuu mpya. Hakuna kikao, hakuna mkutano. Sasa sijui hapo dikteta ni nani? Wajumbe wa kamati kuu ya ACT Wazalendo karibia wote, wenye viti wa mikoa wa ACT Wazalendo wote wanamjua yule bwana mbishi. Alafu kuna kipindi anaandika Facebook, kikao cha kamati kuu kimekaa. Hakuna, kaandikia Facebook, hakuna kikao kilichokaa. Taarifa si tunazo. Sasa huyo ni nani? Huyo ni mtu mbaya kuliko dikteta. Tena kwa mtu muumini, sio tu juu juu, muumini. Hizi tabia za kishaitani kabisa. Unawatamka watu, mko kwenye kikao, mnafanya uamuzi, unaandika kwenye Facebook, halafu watu maskini wako Shinyanga, wengine wako Singida, wanaandikwa walikuwa kwenye kamati kuu Dar es Salaam. Wewe kama ndiyo sio kijana tena, hata kama bado unajidumbukiza kwenye kundi la ujana, fanya mambo yako kistaarabu. Sisi tumekwenda Kigoma tumeona. Na juzi anadandia dandia hoja, anadandia dandia hoja. Juzi amezungumza hoja nyingine ya hovyo kabisa. Anatuhumu mpaka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa mambo asiyokuwa na taarifa nazo. Anazungumza bungeni. Sasa sisi tukamjibu wapi? Tukamjibu wapi sisi? Anazungumza bungeni. Kwa sisi kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, mimi niombe uongozi wa bunge wakati mwingine uwaombe watu hao wathibitishe taarifa zile, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kuwajibu bungeni. Kuna utaratibu. Anasema uongo, huyu mtu alikuwa ofisi za chama, katoka ofisi za chama, kaenda ofisi ya halmashauri, mule ndani yupo afisa usalama wa wilaya na mkurugenzi, huyu mmempoteza, mtueleza yuko wapi? He. Unatengeneza chuki kwa jambo usilolijua. Kwanza pale Ujiji mimi nimepita kwenye kata zote, haupo. Nimekagua vitabu vyote vya kata, haupo. Hadi kwenye kata ambayo mwenyekiti wa halmashauri ya Kigoma Ujiji anatoka kwenye chama chake, mbunge hajawahi kwenda. Sasa Mwalimu Nyerere alisema tufanye siasa safi na uongozi bora. Siasa za namna hii ni siasa za hovyo. Kauli ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba wale wenye dhamana ya kusimamia sheria wafanye hivyo. Mizaha na kucheka cheka na watu wa tabia kama hizi ndio ilitufikisha pabaya. Sasa fikiria, unatamka jumla jumla tu trilioni 1.5 haipo. Na kwenye hesabu hapa tumepiga, nimewapigia hesabu makusanyo na matumizi. Pesa yote iko na makusanyo halisi ni 24.4 trilioni mwaka 2017-18. Hiyo unaisema imeibiwa iko wapi? Mimi nataka kutoa changamoto kwa wale wana dhamana ya kuuliza taarifa hizi, tujiridhishe hiyo trilioni 1.5 alosema imepotea kaipata wapi? Atuambie, kwa sababu kutoa taarifa za uongo si ni makosa kwenye nchi yetu. Anajua taharuki aliyotengeneza, anajua hasara ya uadilifu, integrity ya chama chetu na serikali ambayo ametaka kuteteresha. Bahati nzuri tuko vizuri, lakini tusimwache. Alizoeshwa vibaya huyu, sisi tunajua, si ndio tuko kwenye chama, tunajua alizoeshwa vibaya huko. Sasa unajua mama yako akiolewa na baba mwingine, kijana, muheshimu baba huyo aliye na mama yako. Ni vizuri nikasema hivi akanielewa vizuri. Yaani nirudie, mama yako akiolewa na baba mwingine na wewe hujaanza kujitegemea, muheshimu huyo mume wa mama yako, ndio baba yako. Sasa kama ulizoeshwa vitu vitu huko zamani, una baba mwingine sasa hivi na ana utaratibu wake wa nidhamu. Ukiendelea tabia za hovyo hovyo za kusema uongo, taarifa za uongo, Chama cha Mapinduzi kinasema tabia hizi hazi.